Ndio maana nasemanga kumbe nyani haoni kundule. So ukiambiwa wewe ni kama fisi, hiyo ni matusi. Kwa sababu nasikia watu wanaleta mambo nyingi ya Duale, mpaka wanachora Duale na nguruwe, sijui wanafanya Duale ya aje, kwa sababu Duale imesema Kikuyu ni kama fisi. Hiyo ni matusi. Akisema Kikuyu ni kama fisi ni matusi. Hebu nielezeni ni matusi aje? Nyinyi sasa hivi unatetea Kikuyu kwa sababu unataka kura zao. Ni matusi aje? Tabia ya fisi ni gani? Tuanze hapo. Tabia ya fisi ni gani? Kama tunaona Duale imetukana watu. Kwa sababu lazima tuende na masomo. Si ulienda shule kusoma? Si unaona umetukaniwa? Wacha tuende na masomo, na fikra, na wisdom. Kusemekana nyinyi ni kama fisi, hiyo ni matusi. Si watu nasemanga wanaume ni fisi. Inamaanisha nini? Fisi, tabia ya fisi ni gani? Nieleze tabia ya fisi kwanza. Characteristics ya fisi ni: fisi ni mlafi, fisi ni ateseki, fisi ni mtu ya tamaa. Unanipata? Fisi ni mtu atoseki. Ya pili, fisi ni mlafi. Ya tatu, fisi ni akona uongo uongo hivi. Fisi ni mtu ya tamaa. Unanipata? So hizo tabia tukiangalia, kwa sababu nawatetea Kikuyu, wako nao hawana? Wako na tabia ya ulafi, wako na tabia ya tamaa, watoseki, wako nayo? Hawako? Hawana? Ni kama fisi ukweli. Wacha tuendelee. Kwa hii government nani wako wengi? Hao na nani? Hao na Wakale. Wakale unasikia wakitetemeka, wakilalamika. Wakale imetulia, wametosheka. Nani analalamika, nani naongea, nani natukana watu? Si ni Kikuyu? Na wako wengi kwa hii government. Hiyo si fisi? Haya, kwa post, kwa hii government, nani wako wengi? Hawa ni Wakale. Unasikia Wakale wakiongea, Wakale wakitukana watu, Wakale wataki wengine ndani. Wakale wamenyamaza. Akina nani napiga kelele? Wakikuyu. Hiyo si ulafi? Hiyo si ni tabia ya fisi bado? Kwa hii government, area gani inafanywa project sana? Mount Kenya. Hata kuliko nini? Rift Valley. Wakale wanalalamika, Wakale napiga kelele, nani napiga kelele? Si ni Kikuyu? Ndio si tamaa? Duale akisema hao jamaa tabia yao kama ni fisi, matusi iko wapi? Aya, Wakikuyu unaweza kupima na unaweza linganisha na nyama gani? Tuongee ukweli. Unataka tuunganishe Kikuyu na mnyama gani? Sungura, ng'ombe, mbuzi, kondoo, nguruwe, Ngamia, Nyoka. Nipe mnyama ambao unataka tuunganishe na Kikuyu, unaona itakuwa sawa, haitakuwa matusi? Duale amesema mzuri bwana. Hao watu ni fisi. Hao watu hatoseki. Hao watu ni fisi. Hao watu wako na tamaa. Hao watu ni fisi. Hao watu wako na ulafi. Simple like that. Hapa hakuna kitu ingine Duale imekosea. Hakuna. Wacheni bwana. Wacheni bwana. Basi kama unaona umekosea, mimi muuliza nyinyi hapa. Tupe mnyama ambao unaona inaweza unganishwa na Wakikuyu. Nipeni hiyo mnyama nyinyi unaona ni mzuri, tuunganishe nao au kulingana na tabia zao. Tutawaangalisha na kulingana na tabia zao. Ile mnyama unaona tufananishe nao kulingana na tabia zao. Mtu akikwambia wewe ni kama fisi bwana, amekwambia wewe uko na tamaa kama fisi, wewe ni mlafi kama fisi, wewe utosheki kama fisi. Simple like that. Na ni ukweli. Mtu akwambia wewe ni kama nyoka, naambia uko na tabia kama nyoka. Wewe ni silent killer, wewe ni mtu kusengenya, wewe ni mtu wa kuua, wewe ni mtu wa kukujia mtu usiku nyuma nyuma.
Mtu akisema wewe ni kama ng'ombe, inaonekana ufikirii. Wewe ni ng'ombe tu, unatoa tu maziwa. Wewe ni kinona tu. Mtu akikwambia wewe ni kondoo, wewe ni kondoo, hauna akili, unalalala tu, unatembea kwa group. Mtu akikwambia wewe ni kama mbuzi, wewe ni mbuzi tu. Kazi yako ni kelele tu, mbee mbee tu. Yeah. Wewe mtu akikwambia wewe ni kama punda, kubali wewe ni punda tu. Kwa sababu gani? Kazi yako ni kubeba tu mzigo. Mtu akikwambia wewe ni kama samaki, wewe ni samaki tu, kazi ni kuogelea tu kwa maji. Mtu akikwambia wewe ni kama sungura, wewe ni kama sungura, kubali wewe ni mjanja nini? Simple like that. Kwani angeitwa nyinyi ni kama wasungura, wangeteta sahi wa Kikuyu, so wangesifu. Yes, yes, ni wasungura. Lakini wamepewa hyena wanakataa. Duale hata ungewapea nyoka, hata nyoka ni mzuri, ungewapea nguruwe. Mtu akikwambia wewe ni kama nguruwe, wewe ni nguruwe tu, ni chafu tu, unakula kila kitu, wewe ni najisi tu. Duale hata ungewaambia wako kama ngamia, mtu akikwambia wewe ni kama ngamia tu, wewe ni mrefu tu, ni kunuka tu. Eh? Mtu akwambia wewe kama ndovu, wewe ni ndovu tu, ni kubwa tu na huna kitu. Wewe niwaambie wewe ni kama nyati, wewe ni nyati tu, hasira nyingi, hasira nyingi. Wewe ni kama simba ya, wewe ni simba ya, unapigana. Sasa Duale akawaambia nyinyi kama simba, ingesikia wanateta hapa, sasa wangekuwa wanasifu. Mimi na support Duale, hawa jamaa wako na tabia kama fisi na hakuna haja kuficha. Wako na tabia kama fisi, wanyanyanya moja, ya pili wako na tamaa, ya tatu ni walafi, wa nne watosheki. Simple like that. Hii serikali wao ndio kwa wengi wanapinga. Hii serikali wanafanya au maendeleo wanapinga. Hii serikali hao ndio na benefit kuliko watoto wanapinga. Yeah. Ulafi tu.